Kwa ujumla wake kikao cha leo kimenifurahisha sana. Kwa nini kimenifurahisha? Kwanza ajenda ile moja tu ya kuweka shule za wasichana kwenye kila halmashauri na pia kuwe na shule za wanaume katika kila halmashauri kwa kutumia mapato yao ya ndani. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa nini nalipongeza ili napongeza kikao cha leo? Napongeza kwa sababu kama tungekuwa tuna eneo moja tu tumetenga kwa ajili ya kuweka hiyo shule ya wasichana ambako ni mbali na kutoka kwenye wilaya moja kwenda wilaya nyingine, ingekuwa changamoto. Kwa nini changamoto? Kwa sababu mtu mmoja mzazi anafikiria atoke kwenye wilaya labda ya Nyasa ampeleke mtoto kwenye wilaya ya Madaba, ni mbali pia. Lakini kwa kuweka shule kwenye eneo lake lile lile la halmashauri ile pale, maanake pia tumemsaidia ulinzi pia wa mtoto. Unajua mtoto wangu anatoka hapa anaenda shule yao ile pale, rahisi kumtembelea, rahisi kupeleka mahitaji, rahisi kufanya kila kitu. Lakini pia kwa upande wa watoto wa kiume, pia tukiwekea shule kule kwenye halmashauri zao itasaidia pia, kwa sababu mtoto wa kiume pia anahitaji ulinzi. Hatumlindi mtoto wa kike tu, wa kiume pia sasa hivi wamekuwa na changamoto kubwa sana. Lakini tukisema hapa kuna shule ya wanawake, hapa kuna shule ya wanaume, watoto wa kiume, maana yake itaturahisishia pia. Mtoto wa kiume atajua yeye anaenda shuleni akiwa na ulinzi imara, atasoma, atatimiza ndoto zake. Pia mtoto wa kike atafanya hivyo hivyo. Pia mzazi akiwa nyumbani atajua mtoto wangu yuko shule anapata elimu, mtoto wangu yuko shule anahangaika ili aweze kuachivu kwenye maeneo yake ya maisha ambapo amekusudia yeye.